Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Najua unashangaa hiki ni nini? Ndiyo, Jenafa ni sehemu ambayo utapata video za utafiti, sayansi na teknolojia, habari za sayansi na takwimu pamoja na uchambuzi mbalimbali. Leo nimeona nikuletee hii hapa. Hii ni meli yenye uwanja wa ndege juu. Nataka nikuonyeshe ndege zinatua na kuondoka katika uwanja huo. Ndege za kijeshi zenye kutumia jet engine au propulsion jet inahiti pale, baada ya muda inafyatuka, inatembea mita 22 tu inapaa kama unavyoona hapo. Na mambo yako hivyo kwa ndege za aina hii. Angalia na hii nyingine, unaweza kuona kwanza inatulia hapo, alafu inatafuta propulsion. Ndio maana kunakuwa na hiyo kinga nyuma hapo ili ipate propulsion ya kuondoka faster. Kinachotokea ni baada ya hapo inatoka faster kama hivyo, sharp, iko hewani kama hivyo. Ndivyo inavyokuwa. Unaweza kuona zinavyoondoka hivyo yani. Lakini ngoja tuone pia zikitua kama hivyo. Hiyo inagusa ardhi, inatembea mita 25 inatua. Inagusa ardhi, inatembea mita 25 inakuwa imetua. Hapa unakutana na rubani ambaye ndo anaingia kwenye ndege hiyo akiwa na mainjinia hapo ambao wako kwa ajili ya kumsaidia aweze kurusha ndege hiyo. Unaweza kumuona tangu akikaa vizuri, akipokea maelezo kutoka kwa mainjinia walioko nje ambao watamuelekeza hadi afanikishe kuiondoa ndege hiyo. Unaweza kuona injinia huyo akimpa uelekeo, akimueleza kwamba taratibu zingine zote zimekaa sawa na kwamba kila kitu kiko sawa kwa ajili ya ndege kuweza kuondoka. Kwa hivyo wanafungua loki zilizokuwa zimeiloki hiyo ndege katika ardhi ya hiyo meli ya kivita, kisha inakuwa tayari kwa kuondoka. Unaweza kuona hiyo mzigo ule, mzigo unaenda hewani, mambo yamekuwa matamu. Hapa unakutana na ndege mpya kabisa ya Kimarekani ijulikanayo kama F-35, ndege yenye teknolojia ya juu zaidi, ndege inayokimbia kilomita mpaka 5100 kwa saa, ikiwa na teknolojia inayojulikana kama stealth isiyoonekana katika rada. Ndege yenye uwezo wa kufanya kitu kinachoitwa maneuver, kujizungusha na kujilaza kwenye anga kwa staili mbalimbali zaidi ya cobra akiwa kwenye majani. Ni ndege moja amazing sana. Unaweza kuiona hapa, twende pamoja ukaone kidogo mbwembwe za ndege hii. Angalia rubani huyo. Unaweza kuona hapo, hizo ndio maneuvers mbalimbali. Unaweza kuona maneuver za ndege hiyo aina ya F-35. Inaweza kufanya kazi na usiku kama hivyo, unaweza kuona. Kwa hivyo kama ni adui hata usiku inatumika, inafanya maangamizi. Ikiishiwa mafuta inaweza kupakiwa mafuta ikiwa huku inaendelea na safari kama hivyo, unaweza kuona. Mpenzi mtazamaji wetu Jenafa TV, tukaamua pia tukuletee merikebu ya kivita tofauti na ile ya kubeba ndege iliyopita. Hii ni merikebu ya kivita ambayo ina makombora ya masafa marefu. Tunataka tukuletee inakuwaje, lakini pia tukuletee uone inavyorusha makombora, inavyofanya kazi makombora hayo yanavyotumwa kutoka kwenye merikebu za kivita ambazo kwa lugha ya kitaalamu wanaziita frigates au destroyer. Unaweza kuona meli hizo zinavyotuma makombora hivyo, ikitokea ishu kama ya vita kati ya Marekani labda na nchi kama Tanzania, ina maana sidhani kama hata masaa mawili tunaweza tukaendelea kuwepo katika hii dunia kutokana na vifaa vyao kuwa vya juu sana. Watatumia muda mfupi kututeketeza kwa kutumia vifaa vyao. Angalia, hii ni meli ya kivita pia inaendelea, kwa lugha ya kitaalamu warship. Hapo inatema makombora mafupi ya masafa mafupi kama hivyo. Wakati huo juu ina rada ya kuweza kunasa ndege yoyote au kifaa chochote kinachosogea au kombora jingine lolote linalosogelea karibu na yenyewe, ili kana kwamba liweze kudunguliwa kabla halijafika. Unaweza kuona hizo ndio kazi ya hizo rada zinazozunguka muda wote, wakati huo na yenyewe ikiendelea kufanya kazi. Kwa unaweza kuona hivyo ndivyo zilivyo merikebu za kivita. Hao ni baadhi ya wanajeshi wakiwa wanafanya mazoezi ndani ya merikebu za kivita, wakijifunza kulenga kwa kutumia bunduki kama unavyoweza kuona hapo. Lakini hapa tunaenda kuona kombora kubwa linavyotumwaga. Sasa hii ni kombora kubwa likiwa linatumwa. Hii jaribio linafanywa wakati nyakati za usiku, makombora makubwa ya masafa marefu yanavyotumwa. Hilo ni kombora, sio moto, ni kombora hilo, unaweza kuliona. Yaani hapo limelipuka, linapanda, linakwenda. Kombora limelipuka, unaweza kuona kabisa hivyo. Mambo ni moto.
Yaani unaona kama mwanga, lakini ndio kombora, na hapo limelipuka, liko spidi linaenda kama hivyo. Lakini hao jamaa wana teknolojia nyingine ambapo wana uwezo wa kulitungua kombora lako ambalo umelituma kabla halijawakuta wao. Hapo wakifanya majaribio kama unavyoona hivyo, wametungua kombora lao wenyewe na kwenye system inaonyesha kwamba wamelituma afu wakalitungua. Sasa basi, ndiyo maana hakuna nchi yenye jeuri ya kujaribu kupigana na Marekani kutokana na vifaa hivi vya kisayansi na vya teknolojia vya hali ya juu sana anavyoweza kuvitumia ikitokea umemchokoza. Like video yetu, subscribe Jenafa TV, kisha usisahau kuweka maoni hapa chini, nini kimekufurahisha katika video hii na nini unaomba kiongezwe maelezo, na je, ungependa video ijayo tuongelee kipengele gani katika maada zetu za kisayansi na teknolojia za utafiti, lakini pia mada za uchambuzi.